Tukio la mwalimu kumshushia kipigo mwanafunzi huyo lilitokea Septemba 18 mwaka huu na baadaye picha mjongeo kusambaa katika makundi mbalimbali sogozi ya WhatsApp na kuzua mjadala. Kufuatia tukio hilo, hii leo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imetoa taarifa iliyosainiwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini wa ofisi hiyo, Adrofina Ndiekiza, ikieleza kuwa mwalimu huyo aliyekuwa akitoa adhabu kinyume na mwongozo wa utoaji wa adhabu ya viboko alikuwa ni mwalimu wa kujitolea katika shule hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, inaeleza kuwa tayari hatua kadhaa zimeanza kuchukuliwa kufuatia tukio hilo, ikiwemo kufanya ufuatiliaji kwa wanafunzi ambao waliadhibiwa, lakini pia kuangalia usalama wa wanafunzi wanapokuwa katika maeneo yao ya masomo. Huku ikinukuu kanuni za maadili na utendaji wa kazi katika utumishi wa mwalimu toleo la Januari mwaka 2023 na waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2022 kuhusu adhabu za viboko. Imeeleza wanafunzi walioadhibiwa afya zao ni njema na wanaendelea na masomo, lakini uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea. Lakini nini wanasema wadau wa elimu?
Sasa tunaambiwa huyo mwalimu alikuwa ni wa mazoezi au wa kujitolea. Sasa kama ni mwalimu wa namna hiyo, maana yake ni kwamba mkuu wa shule hiyo tutarajie kwamba pengine alikuwa amempa mwongozo juu ya utoaji adhabu, na hata walimu wenzake pia walimpa orientation inayoweza ikamwelekeza kwamba mwalimu, hapa tunaenda kitaaluma professionally, kwa hiyo hata utoaji wa adhabu hutakiwi kutoa tu hivi hivi, isipokuwa kwa utaratibu 1 2 3 4. Kama hayo hayakufanyika, basi tunabeba lawama sote kwamba shule yenyewe na huyu aliyetoa adhabu na walimu wenzake. Na endapo hao walimu ndio walichukua hatua ya kumrekodi na kusambaza mitandaoni, wajue kwamba wakutimiza ule wajibu kwamba huyu ni mwalimu yuko mazoezi au anajitolea, pengine ajui waraka unasemaje, na kwa hiyo sheria za viboko shuleni zinakuwaje.
Kwa hiyo haya matukio yanapotokea tuyatazame kwa upana zaidi, yasaidie, tusiyatumie kama vitisho. Tusiyatumie kama vitisho kwamba tutoe adhabu kali. Adhabu kali haiwezi kuondoa tatizo. Kinachoweza kuondoa tatizo ni kuangalia chanzo cha hayo matatizo yanasababishwa na nini. Kama hatuwezi kuona chanzo cha hayo matatizo yanasababishwa na nini, tukaendelea kutoa adhabu kali, hatusaidii hizi rasilimali ambazo zimetengenezwa na serikali.
Taarifa hiyo imewaelekeza wakuu wa shule kutoa maelekezo fasaha kwa walimu wanaojitolea kuzingatia utaratibu na kuchunguza kwa kina tabia na mienendo yao wanapoomba ajira ya muda katika shule husika kabla ya kuajiri, na kuunga mkono uamuzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni uliochukua hatua haraka juu ya tukio hilo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.